Bwana, kuna jamaa mmoja yeye bwana ni Matonya wa India.
Ndio.
Matonya.
Matonya.
Ukishasema Matonya ushaelewa. Kwa hapa Bongo hapa Matonya ni mtu maarufu kwenye ile sekta ya kuomba omba isiyokuwa rasmi. Unajua kuomba sio kosa.
Kuna kuomba rasmi na kuomba sio rasmi.
Kuomba rasmi na kuomba kusikokuwa rasmi.
Rasmi.
Unajua kuomba rasmi bwana, kama hivi mimi natoka hapa na kwenda kwa rafiki yangu mfano Mheshimiwa Ulega, waziri wa ujenzi.
Ndio. Aha.
Namwambia bwana mkubwa, nimekuja na nahitaji kiasi kadhaa cha fedha. Kule nimerasimisha kule kuomba, kwa kuwa nimesema na shida fulani.
Ndio.
Kusiko kwa rasmi sasa kujianika barabarani, kujianika. Afu mzee umefumba macho hivi, alafu yale macho, kuna mtu aliwahi kusema kwamba wakati mwingine anaikaga asali.
Ukiweka saini inakuwaje? Kuna mbinu za kivita kwa
Kuna mbinu za kivita nyingi, kama vita ikuhusu huwezi kujua mbinu yake.
Profesa, sije ukatoa mbinu za kivita hata wakaenda kuingia barabarani, profesa.
Kaingia rodi. Sasa kule India kuna bilionea mmoja, ye bilionea Lakini ni omba omba, na utajiri wake ameupata kupitia hiyo kazi yake ya kuomba omba.
Bilionea.
Kwa hiyo ukifika nchini India katika mji wa Mumbai, ukiuliza jina la Bharat Jain ni jina maarufu sana kama ilivyo hapa Tanzania kwa jina la Matonya. Kwa hiyo omba omba nchini India katika mji wa Mumbai, huyu bwana anaitwa Jain Bharat. Jain Bharat anatajwa kumiliki utajiri wa takriban dola milioni 1 za Kimarekani sawa na bilioni 2 za Kitanzania, pesa ambayo si ya kitoto. Dola milioni 1 ambayo ni sawa na bilioni 2 za Kitanzania, fedha ambayo si Toto.
ya kitoto.
Bharat anamiliki ghorofa mbili za kupangisha katika magorofa ya kibiashara Mumbai kwa ajili ya kila mwezi anapata pesa nzuri kutoka kwa wapangaji wake. Pamoja na hayo, Bharat Jain ana maduka mawili makubwa super mini market yale. Zile mini market super super za aina yake.
Zingatia neno super.
Super classic market supermarket ambalo moja kati ya maduka makubwa ni ya vifaa vya shule likiendeshwa na watoto wake ambao tayari wamemaliza shule. Watoto wake wamesoma vizuri, wameajiriwa na baba yao omba omba. Mpaka sasa Bharat anatajwa kuwa ni mmoja kati ya watu ombaomba mwenye umri wa miaka 54 na alitumia zaidi ya miaka 40 kwenye shughuli ya kuombaomba. Kwa makadirio, kila mwezi anaingiza shilingi 310,000 mpaka 500,000 na chenji zake katika kazi hiyo ya kuombaomba.
Kwa maana hiyo alianza kuombaomba akiwa na miaka 14.
Kabisa. Amevumilia kwenye ajira yake hii, eh. Amevumilia.
Inalipa?
Amevumilia.
Inalipa profesa, lakini
Inalipa kama unaona ni kazi inalipa.
Kama unaona ni kazi.
Pamoja na mafanikio hayo makubwa ambayo Bharat ameyapata kwenye kuombaomba, bado Bharat pamoja na kuchukua kodi kwenye magorofa yake, pamoja na kufanya biashara nzuri kwenye maduka yake, anaendelea kuombaomba kutoka mji huu kwenda mji mwingine.
na pamoja na watu wake. Watu hawamfahamu, wanatumia sura hii, sura nyingine sasa.
Hizo mbinu za kivita bwana, kama vita ikuhusu huwezi jua mbinu zake eh.
Huwezi jua mbinu zake.
Lakini ni kujuza kwamba ni mtu mmojawapo ambaye yeye mkarimu sana kwa wanaomjia kwa shida zao. Bharat Jain huyo ni mtu mkarimu sana kwa watu wanaomjia na shida zao.
Na shida zao.
Kwa hiyo kule.